Tuelekee huko kanda ya Ziwa. Mkoa wa Mwanza umekamilisha utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli la kubaini mali mbalimbali za chama kikuu cha ushirika Nyanza NCU zilizotwaliwa na watu wachache. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema taarifa ya uchunguzi huo tayari imewasilishwa kwa Rais Magufuli kwa ajili ya uamuzi zaidi. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Chama kikuu cha ushirika cha Nyanza NCU kimeanza mkakati wa kufufua viwanda vyake ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali za kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda. Katika kutimiza azma hiyo, chama hicho kwa mwaka huu kimepanga kufufua viwanda viwili vya kuchambulia pamba na kusindika mafuta.
Kwanza, msimu wa kwanza utakuwa ni kwa ajili ya kuchambua pamba, lakini msimu unaofuata tumejipanga kwamba tuchambue pamba na kukamua mafuta. Thamani ya kufufua kiwanda kimoja itakuwa inagharimu bilioni 1.2 kwa kimoja. Kwa hiyo viwili vitagharimu bilioni 2.4, na hivi tumekusha identify kwamba tutapata kutoka wawekezaji hawa wa bajaji, na tunaanzisha chombo maalum ambacho kitasimamia viwanda hivyo.
Kaimu meneja mkuu wa chama hicho Juma Mokili amebainisha hayo wakati wa mkutano mkuu wa 25 wa chama hicho, ambapo katika mkutano huo mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella aliwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Leonard Masale.
Serikali yetu ya awamu ya tano imezungumzia uchumi wa viwanda. Sasa tunategemea NCU huu wa serikali ya awamu ya tano utatekeleza. Mtatekeleza kwa mfumo mzuri vile viwanda vilivyo na wito vile viwanda vifufue, lakini mtumie teknolojia ya kisasa.
Kuhusu hatua zilizochukuliwa na uongozi wa mkoa katika kurejesha mali za Nyanza zilizotwaliwa na wajanja wachache, Dr. Masale ananena.
Tumetumia mbinu za kiuchunguzi na kiintelijensia. Napenda kuhakikisha kwamba serikali ya Mwanza imefanya kazi yake kwa ukamilifu kwa 100%. Na tayari taarifa hiyo imeshawasilishwa, iko mezani kwa Mheshimiwa Rais. Tunachosubiri sasa hivi ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni nini kitakachoendelea.
Baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wamepongeza juhudi za serikali katika kukifufua chama hicho.
Kwa sababu hiyo, ninaiomba serikali yetu ya mkoa wa Mwanza kwa yale yote ambayo amewekeza tarehe yaliyosalia, basi izidi kushughulikia ili mali yetu na ushirika wetu uende mbele. Kulikuwa na upungufu na kulikuwa tamaa sisi wenye mali, kwa sababu mali zetu zilipokuwa zikipondwa, tulikuwa tumekata tamaa ya kufanya kazi.
Chama kikuu cha ushirika cha Nyanza kina jumla ya viwanda 15 vya kuchambulia pamba pamoja na kusindika mafuta katika mikoa ya Mwanza, Simiyu na Geita. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.